Declared the intention to lift the Women's Kenya Premier League title. Bullets, under the tutelage of head coach Beldine Odemba and her assistant Hussein Habib, have not lost any match so far this season. And that, rather, Davis Beria paid them a visit in training and filed the following report.
At the General Service Unit headquarters grounds in Nairobi, the Kenya Police Bullets are leaving nothing to chance in their training. Bullets, who play in the Kenya Women's Premier League, have continued to be a hard nut to crack for their competitors. This has seen them post a 4-match unbeaten run so far this season.
Hakuna timu rahisi, kila timu imekuja kucompete na kila timu inataka kushinda. Sasa sisi tunaenda na ile aim ya tunaenda kushinda na ile ndio bidii tunafanya hapo.
Kwa saizi tunaangalia kitu muhimu kwanza ni touch na pumzi, alafu tukuje kwa department training which lazima tuweze kukuwa na good start kwa defense mpaka kwa attacking.
However, ahead of them is an uphill task when they face Nakuru City Queens.
Mechi ya Nakuru tumejirekebisha kwa makosa tulifanya, tukuwa tunatumia chances zetu kwa mechi ya Kibera, so ndio marekebisho tunafanya, na pia attacking yetu haikuwa more effective.
Bullets were renamed from Thika Queens, have produced top players including Mwanalima Adam and Esse Akida, who plies the trade in Turkey and Greece respectively.
Safari ya kucheza na hao wasichana wawili imekuwa mzuri, ile experience wanatoka nayo huko wanakuja tunacheza nao, pia sisi tunafuata.
Police Bullets are in position 4 with 8 points after playing 4 matches with a match in hand. The law enforcers will be aiming to lift the top-tier league this season to guarantee the